Habari vipi mdau wa JMTV, asante sana kwa muda wako kuendelea kuifuatilia chaneli yako pendwa kwa ajili ya ripoti zote ambazo kila siku JMTV imekuwa ikikufahamisha. Karibu sana katika ripoti ya muda huu. Mzozo nchini Ukraine unaweza kutatuliwa ifikapo mwishoni mwa mwaka 2025 iwapo wanaounga mkono wa amani na sio vita watashinda uchaguzi wa mwezi Juni kwenye bunge la Ulaya na uchaguzi wa rais wa Marekani mwezi Novemba, ambapo waziri mkuu wa Hungary Viktor Orban amesema akieleza kwamba ni lazima kusitisha wanaounga mkono hatua zaidi za uhasama huko nchini Ukraini. Kabla ya undani wa ripoti, na kukumbusha tu kubonyeza neno subscribe kama bado huja subscribe. Asante na karibu sana katika ripoti ya muda huu. Mzozo nchini Ukraine unaweza kutatuliwa ifikapo mwishoni mwa mwaka 2025 na iwapo wanaounga mkono wa amani sio vita watashinda uchaguzi wa mwezi Juni kwenye bunge la Ulaya na uchaguzi wa rais nchini Marekani mwezi Novemba. Waziri Mkuu wa Hungary Viktor Orban ameeleza hivyo juu ya taarifa ya kumaliza mzozo huo. Orban anaamini ya kuwa ikiwa watetezi wa amani watashinda uchaguzi wa bunge la Ulaya, lakini pia maamuzi ya kijeshi barani Ulaya yanaweza kupunguzwa, kusimamishwa au hata kufutwa kabisa. Uchaguzi mwingine utafanyika Amerika ambapo mgombea mmoja akipendelea vita na mwingine anayependelea amani, na ikiwa mgombea mwenye amani atashinda, basi tutapata msaada kutoka Amerika, Orban alisema, akimtaja Rais Joe Biden kama mgombea mwenza na Donald Trump kama mgombea wa kujenga amani. Hivyo baada ya uchaguzi wa mwaka ujao, iwapo kila kitu kitakwenda sawa na Mungu akisaidia, basi viongozi wa kisiasa wanaounga mkono amani wataweza kujitokeza Ulaya na Amerika na kisha tutaweza kumaliza vita ifikapo mwisho wa mwaka ujao, alisema waziri mkuu katika mtandao yake ya kijamii, ambapo yeye amedai kuwa kuwepo kwa utoaji silaha kwa Ukraine kutoka nchi za Amerika na Ulaya ni kama kuongeza vita kuwa vikali zaidi. Badala yake inatakiwa suluhu ya amani na siyo vita kwa vita kupata mshindi baina wa mataifa hayo mawili kati ya Urusi na nchi ya Ukraini. Hayo ni maneno ya waziri wa Hungary Viktor Orban katika kutafuta suluhu ya kumaliza mzozo huu ambapo hadi sasa vita hivyo vina takribani miaka 2 na miezi kadhaa tangu vianze Februari mwaka 2022. Kauli yake pia imechochewa sana kitendo cha nchi ya Ujerumani ambapo serikali ya Ujerumani inashinikiza Marekani kuipa Ukraine angalau mfumo mmoja zaidi wa Patriot ili kuimarisha ulinzi wa anga nchini Ukraine dhidi ya Urusi, na Berlin yenyewe tayari imeahidi kuendelea kutoa shinikizo kwa washirika wa Ulaya kupeleka silaha huko nchini Ukraine. Kampeni ya Berlin ya shinikizo kwa Marekani ni sehemu ya juhudi za uratibu za kulazimisha NATO na washirika wa muungano wa Ulaya kuongeza usaidizi kwa Ukraini katika swala mali za ulinzi wa hewa katika nchi hiyo ya Ukraini. Imebainika kuwa Ujerumani wiki pia itaendelea kushinikiza washirika wa Ulaya ikiwemo Ufaransa na Italia kutathmini kile wanachoweza kutoa katika uwanja mzozo katika jeshi la nchi ya Ukraini. Makamu wa kansela wa Ujerumani Robert Habeck aliita idadi ya ndege zisizokuwa na rubani na makombora yanayoilenga Ukraini kuwa juu sana, na kwa hiyo mifumo ya ulinzi wa anga ni moja ya mahitaji ya haraka zaidi sambamba na makombora ya mizinga. Pia waziri mkuu wa Uingereza Rishi Sunak ametangaza mfuko mkubwa kabisa wa msaada wa kijeshi kuwahi kutolewa nchini Ukraini wakati wa ziara yake nchini Poland siku ya jana, ambapo msaada huo utajumuisha boti kadhaa, makombora ya Shadow masafa marefu, risasi na magari ya silaha. Sunak aliwasili nchini Poland siku ya jana kutangaza ongezeko kubwa la msaada wa kijeshi kwa Ukraini pamoja na pauni milioni 500 katika ufadhili wa ziada wa kijeshi na utoaji mkubwa kabisa wa vifaa muhimu katika historia ya Uingereza kwa ajili ya Ukraini, ambapo fedha za ziada za paundi milioni 500 zilizotangazwa siku hiyo ambazo zitapeleka msaada wa kijeshi wa pauni bilioni 3 nchini Uingereza kwa Ukraini mwaka huu wa kifedha zitatumika kutoa kwa haraka risasi zinazohitajika haraka, ambapo ulinzi wa hewa pia unahitajika huko Ukraini, ndege zisizo na rubani na msaada wa uhandisi katika nchi hiyo. Imeelezwa kuwa kifurushi kikubwa zaidi kuwahi kutumiwa cha vifaa kutoka Uingereza ni pamoja na mashua 60, meli za uvamizi za kupinga mbizi na bunduki za wanajeshi wa majini, zaidi ya makombora 1600 kushambulia na ulinzi wa hewa pamoja na makombora ya ziada ya masafa marefu ya Storms. Lakini pia zaidi ya magari 400 na magari 160 ya Husky ya kulinda uhamaji, magari 162 ya kuruka silaha na magari 78 ya eneo lote na karibu raundi milioni 4 za risasi kwa silaha ndogo.
Kutetea Ukraine dhidi ya matarajio ya kikatili ya Urusi ni muhimu kwa usalama wetu na kwa Ulaya yote. Iwapo Putin ataruhusiwa kufanikiwa katika vita hii ya uchokozi, atasimama katika mpaka wa Poland, alisema hivyo waziri huyo wa nchi ya Uingereza. Katibu wa ulinzi wa Uingereza Grant Shapps yeye amesema kuwa kifurushi hicho cha rekodi cha misaada ya kijeshi kitampatia rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky na taifa lake ujasiri zaidi sana. Kitu anahitaji ni kumuondoa Putin na kumweka nje na kurejesha amani na utulivu katika nchi za Ulaya. Uingereza ilikuwa ya kwanza kutoa makombora ya NLO, ya kwanza pia kutoa vifaru vya kisasa na ya kwanza kupeleka makombora ya masafa marefu katika nchi hiyo. Viongozi walikazia ya kuwa sasa wanaenda mbali zaidi na hawataruhusu ulimwengu kusahau vita vilivyoko Ukraine kuwa inapigana, na kwa msaada wao wa kudumu watashinda vita hivyo baina mwa jeshi au kikosi cha Bwana Putin, jeshi la Urusi. Haya ndiyo machache kati ya yale mengi ambayo yameshika gumzo zaidi katika kutafuta suluhu ya vita hivyo. JMTV haina cha ziada kwa sasa, hakikisha tumebonyeza neno subscribe ili pia usipitwe na ripoti zote ambazo kila siku JMTV imekuwa ikikufahamisha kutoka katika nchi hizo ya Urusi na Ukraine. Asante kwa sasa, pia karibu sana hapo baadaye. Hii ni JMTV.